Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa Kipu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu katukutanisha katika chaneli hii, na ikiwa sababu kubwa ni kufahamishana, kufundishana na kuelekezana baadhi ya faida mbalimbali zinazopatikana kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani, maajabu ya mitishamba, majina matukufu ya Barati na mengineyo. Inshallah leo tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Abjad. Abjad, kitabu ambacho tulikwenda kukitazama toka mwezi wa 7 nafikiri kilipotoka kwa mara ya kwanza, lakini tukawa tumejifundisha baadhi ya herufi katika matumizi yake mbalimbali. Kwa mtu mmoja aliniuliza swali, Abjad ni nini? Aliniambia nipe orodha ya vitabu vyako. Nilipomtajia kwa kumwandikia katika message WhatsApp, akakuta ile elimu ya Abjad. Sasa Abjad ni nini? Hata unaweza ukajiuliza Abjad ni nini? Abjad ni herufi ya ni elimu ya herufi na namba katika Qur'ani. Yaani unaposema abjadi unazungumzia zile herufi za alif, b, t, f, j mpaka y. Alafu zitakuwa na thamani ya namba maalum. Kwa vitu viwili hivi ndivyo vinavyokusanya abjadi. Kwanza ni herufi, alafu hizo herufi ziwe na thamani, na ndio maana tunaambizana herufi hii inaitwa kadha, thamani yake ni kadha. Yani inasimama na namba gani, au yenyewe kama yenyewe ile herufi ina thamani gani katika namba. Kwa ndo abjadi. Kwa hiyo ni somo ambalo takribani watu karibia wote wanaopita katika elimu ya kusoma Qur'ani wanalipitia, ila huwa kipengele hichi hawakikazi sana walimu, kwa sababu ni sehemu penye usiri mkubwa. Sehemu hiyo ukifika pale mwalimu wako anaweza kukudanganya jambo lingine kabisa. Sasa hapo usisome, nenda kasome alhamdu tu. Pana usiri mkubwa sana eneo hilo la abjadi linapokutwa. Ninapomaanisha penye abjadi, mbali na kuanza kusoma zile alifu, b, t, f mpaka ye, utakwenda na viunganishi. Ukifika karibu na alhamdu, sasa unataka kuingia ile sura alhamdu, nyuma yake ndio kutakuwa na nini? Na abjadi katika juzuu ile juzuu ama. Sasa kale ka kipengele huwa hawakafundishi walimu, wanakavukaga chap. Wanaweza kusingizia jambo lolote tu, wakasema acha kusoma hapo, nenda kasome alhamdu. Sasa wale wenye elimu ya kitabu wanapajua panavyofanya kazi. Ndio leo tunakwenda kuangalia kaeneo hako hako kanakolukwa na walimu wengi na kukwambia usisome hapo, nenda kasome alhamdu na kuendelea huko, ndio pana siri gani? Sasa zile ni herufi zilizotumika kuunda Qur'ani, lakini hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini maneno hayo yana siri kubwa na yamebeba utukufu mkubwa mno. Kila herufi moja inamilikiwa au inatumikiwa na mahudamu zaidi ya 70,000. Herufi moja, mfano alifu, unapoisoma mahudamu wake wanaoitumikia herufi ile ni zaidi ya 70,000. Na ukijua asili ya kuzitumia herufi hizi, una uwezo wa kufanya jambo lolote katika ulimwengu huu, zuri au baya. Ndio maana wakifika walimu eneo hilo wanapavuka, kwa sababu kama watakufunulia yaliyopo pale, waweza kuwa mtu wa hatari. Wazee wa zamani, watu waliojua siri hii hawakukubali kuifichua kirahisi rahisi, ila walichagua watu wachache wenye uwezo wa kuvumilia yale watakayoambiwa na kuyahifadhi, lakini wawe na hekima ya kuyatumia. Kwa hiyo waliwafundisha wachache. Ndio maana elimu ya abjadi si kila mmoja aliyepita darasani anaijua. Ni wachache katika wale waliosoma wanajua elimu hii inavyofanya kazi. Kwa nini leo imefunguliwa na leo inafundishwa wazi? Kwa sababu madhila yamekuwa mengi duniani, watu wanalogana, Watu wanafanyiana uadui, watu wanafanyiana hila na hawajui wakimbilie wapi. Ukikimbilia kwa waganga wa kienyeji ndo kwanza wanajipeleka jikoni, lakini pia wanaingia gharama zisizowezekanika, watu hawaponi. Lakini kumbe kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshaeleza kila kitu kwamba kama utatumia njia hii kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu waweza pona na madhila yakaondoka. Ndio maana watu tukaamua kuja kuzifundisha elimu hizi, japo tunajua kuna watu wengine watazitumia vibaya, lakini tunalenga wale wenye nia nzuri waweze kunufaika na kufaidika. Kikweli elimu ya abjadi imekuwa inafanya vizuri sana, imekuwa ikifanya vizuri sana. Nina ndugu yangu mmoja anakaa Kilimanjaro, kwa niambia abjadi bwana, mimi inanifanyia makubwa sana. Kila jambo nalolifanya kwenye abjadi linapita, kila jambo, yani sijui vikio vya majini majini, sijui mtu kafanya hivi, nikizamia tu kwenye abjadi nikapekua pekua, nifanyeje nifanyeje, nikimfanyia huyo bwana kuisha habari. Na uzuri abjadi imeeleza karibu mahitaji yetu yote ya kidini na kidunia. Kwa kama unahitaji mali kwenye abjadi ipo. Kama unahitaji sijui una matatizo ya majini, uchawi, sijui unahitaji kinga, kupendwa, kuvuma, kuwa maarufu, kufunga kesi, kufungua, kuvuta, kuhamisha, kupiga, kuadhibu, vyote viko kwenye abjadi. Kwa waliomiliki kitabu cha abjadi wanaielewa hii siri, na kila herufi nimejaribu kuifafanua inaweza kutumika. Sasa tunakwenda kuangalia herufi ya 8 katika zile herufi 28 za abjadi, namaanisha alifu mpaka ye. Tumekwisha angalia takriban 7,000: alifu, b, t, f, jim, he, khe, dari. Sasa leo tuko kwenye dari. Baada ya herufi khe katika kipindi kilichopita, leo tutakwenda kuangalia herufi dari. Ni herufi ya 8 katika zile herufi za abjad zinazounda Qur'ani na ina uzito au thamani ya 4. Na hii dari inapatikana katika lile neno la kwanza la abjadi kama inavyoonekana katika picha yako au katika skrini yako hapo, katika yale maneno 8 ambayo ni abjadi. Ili hii neno dari unaipata ndo neno la mwisho katika hilo neno la kwanza lile linaitwa abjadi. Sasa herufi ya mwisho ndo dari tunayokwenda kuizungumzia, lakini kuna yale maneno mengine ya hawaz, khutwi, kalmani, safasi, fakhadha na bwadhaga. Haya nayo yapo katika mlolongo wa yale maneno 8, na haya ndio maneno yaliyokusanya herufi zote 28. Unaposema abjad, hawaz, khutwi, kalmani, safasi, fakhadha na bwadhaga, umetaja tayari zile alifu, b, t, f, jim, he, khe, dari, zali, re, ze, sin, shin, swad, bwadi, twe, dhwe, aini, aghain, fe, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he mpaka ye. Umeshaitaja katika haya maneno 8 ya abjadi, hawaz, khutu, kalman, safasi, fakhadha na bwadhaga, kwa sababu maneno yote yapo hapo. Sasa hii herufi bwana ina uzito wa 4. Ni herufi ya 8 lakini thamani yake katika namba ni 4. Hii ni herufi yenye kazi nyingi sana, ila leo tutakupitisha katika kazi chache miongoni mwa kazi za herufi hii, ikiwemo kufungua jicho la tatu. Takueleza jicho la tatu ni jicho gani, kumwadhibu mtu dhalim, kufichua siri na vitu vya kale vilivyofichwa kama vile zana za kale zilizoachwa na wazungu au wakoloni. Kipindi wanaondoka wazungu walificha vitu vyao, walikuwa wanatumia sarafu za dhahabu, kuna wengine walificha vitu vingi sana. Sasa kuna namna ya kuvifichua, nitakuelekeza namna ya kuweza kuvijua, utawezaje kujua hapa kimefichwa na hapa hakuna. Sasa lakini pia unaweza kutumia herufi hii ya dari kutimiziwa haja yako yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Pia herufi hii ina uwezo wa kuzuia kitu kilichoibwa kisiuzwe. Yaani mtu kakuibia kitu, sasa umeshajua umeibiwa, mfano umevunjiwa duka, umekuta duka limevunjwa asubuhi. Sasa sio kukurupuka tu kwenda kuzuia au kumfanya mwizi arudishe. Unazuia kwanza visiuzwe kule kule vilipopelekwa. Kwa bwana ule hata kama atatembea mji mzima akimtangazia mtu anataka kumuuzia vitu, ana vitu vyake, hawezi mtu kununua ngo. Alafu kipindi hicho anahangaika anaviuzaje, wewe unamtandika na ile ya kurudisha sasa vitu vilivyo ibwa avirudishe mwenyewe. Nimeshaeleza katika herufi T. Kama somo la herufi T haukulifuatilia, fuatilia katika klipu, andika faida ya herufi T, litatokea somo hilo la kurudisha vitu vilivyoibwa kupitia herufi hizi hizi. Lakini pia herufi hii ya dali ina uwezo wa kumfanya mtu akatiiwa, yani wakamtii majini au mizimu kwa nguvu ya herufi hii. Mtu akiamrisha majini au mizimu wanaweza kumtii. Watamtiije? Nitakuja kukuelekeza. Lakini pia hii herufi inaweza kukufanya au ikamfanya mtu akapendwa sana na watu. Kuna namna nitakuelekeza. Sasa twende tukaangalie moja kati ya faida za herufi ya dali. Sasa moja kati ya kipengele cha faida ya herufi dali nitakizungumza. Nilitamani nikiache, lakini nitakizungumza kwa sababu watu wamekuwa wajinga sana. Watu wanafanyiana udhalimu. Ni kipengele kinachozungumzia kumwadhibu mtu dhalimu. Dhalimu ni nani? Dhalimu ni madhulum. Dhalim ni mtu ambaye anadhulumu au anawafanyia watu hila. Kwa mfano, mtu anaweza kukufanyia kosa, kumsamehe unaweza pia ukamsamehe. Hata vitabu vingi vya Mwenyezi Mungu vimeeleza mtu akifanya kosa umsamehe. Vingine vikaenda mbali vikasema mtu anatakiwa samehe kwa siku mara ngapi? Vingine vikataja kwa siku samehe 7 mara 70. Sasa ukiidabu hapo utapata ni mara nyingi sana. Lakini kwa nini aadhibiwe mtu dhalimu? Dhalimu ni mtu wa hivi, ni yule mtu anayekudhulumu alafu na anajidai amekudhulumu. Yaani yeye kashazoea kudhulumu na akisha kudhulumu anajidai kwamba amekudhulumu, tena nakwambia wewe hunifanyi lolote, huwezi kunipeleka popote, au fanye chochote unachokiweza. Huyu mtu huyu Mtume swalla sallam amesema dai haki yako, na usipofanya hivyo unapata dhambi. Dai haki yako. Yaani kwa huyu mtu hastahili kusamehewa, ndio anaitwa dhalim. Yaani anadhulumu watu alafu anajidai kwamba hauwezi kumfanya chochote, basi mtu huyu hastahili kusamehewa, unatakiwa udai haki yako. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu huyu mtu kama ataendelea kudhulumu, wewe ukamsamehe, ukamwacha aendelee, ataendelea kuwadhulumu wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa bora akifika kwako na wewe unajua jinsi ya kumdai au jinsi ya kumwadhibu, bora umwadhibu ili asiendelee kuwatesa na wengine baada yako, kwa sababu kuna wanyonge wengi ataendelea kuwatesa kwa sababu tu anajua hakuna mtu wa kumfanya chochote. Sasa ndio maana nimeamua kusema haya nayokwenda kuyasema, lakini kipengele hichi nilitamani nikiluke ili watu wasipajue hapa, isipokuwa wale tu wenye vitabu wangeweza kubaki na kupajua, lakini inabidi tufundishane kwa sababu watu wanadhulumiana katika hali ambayo inakuwa si nzuri. Lakini kumbuka, si kila mtu anastahili kuadhibiwa. Yule atakayefanya kosa au akakufanyia dhuluma ila akarudi akaomba msamaha, huyo hutakiwi kumadhibu. Anayetakiwa kuadhibiwa ni yule ambaye amefanya dhuluma na anakusudia kuendelea kufanya dhuluma na anasema hamna cha kunifanya, kama ni mahakamani nendeni, kama ni polisi nendeni, kama ni kwa nani nendeni, na mimi nitashinda. Huyu mtu anatakiwa aadhibiwe. Sasa tumeshamfahamu dhalimu, eh? Sasa tuende tukajue namna ya kumwadhibu kupitia herufi ya dali. Herufi ni hatari, kumbuka, ni herufi inayotoa vipigo. Moja kati ya herufi za hatari sana dali, sio dali, dali sio herufi ya kuichezea chezea. Ukitaka kumwadhibu mtu dhalimu, basi utaamka usiku wa kuanzia saa 6, yani majira kuanzia usiku wa saa 6 mpaka saa 11. Haya ndio majira ya kuamka wewe kufanya kazi yako hii ya kumwadhibu huyu mtu.
Unaweza kuamka kuanzia saa 6 au kuamka saa 7 au saa 8 au saa 9 au saa 10, ila mwisho iwe saa 11. Zoezi lako liishie hapo. Kisha ukijaliwa katika masaa hayo kuamka katika moja ya saa katika hayo, utatoka nje ya nyumba yako. Kisha ukishatoka nje ya nyumba yako, namaanisha ni kama uko ndani utoke nje, hata kama ni wale watu wenye wana nyumba zile zenye fence au zenye uzio, sio lazima utoke nje kabisa ya geti, yaani utoke ndani uje nje ambako ukitazama juu una uwezo wa kuziona nyota. Sasa ukishafika nje pale, wewe tazama juu, tazama juu katika nyota, kisha kusudia kile ulichokikusudia kwa yule dhalimu au yule adui aliyekufanyia jambo la kukudhulumu na akajidai kwamba mimi hamwezi mkanifanyia lolote, huwezi ukanipeleka popote, fanya unaloliweza. Tazama juu, angalia nyota, kisha isome herufi ya dari kwa idadi ya mara 70. Ukiwa umeshatia nia yako, ewe Mwenyezi Mungu, mimi fulani bini fulani kanizulumu na amesema sina la kumfanya, nimpeleke popote, yeye bado ataendelea kuwa mshindi. Sasa mimi nataka umtumie jeshi moja kati ya majeshi yako liende likamfundishe tu adabu. Acha kumwadhibu, sema liende tu likamfundishe adabu. Kwa kutamka herufi hii, ninaamuru na kuamrisha jeshi miongoni mwa majeshi yako liende likamshikishe adabu bwana fulani bini fulani. Kusudia hivyo hivyo. Alafu anza kutamka herufi dali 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 mpaka mara 70 tu. Kisha rudi ndani mwako, kaendelee na kupiga usingizi. Nia unaweza ukaitamka mwanzo au ukaitamka mwisho, yote sawa, ila vizuri ukianza kuitamka nia mwanzoni, hata ule usomaji utasoma kwa uchungu kuliko kuitamka mwishoni. Unaweza ukawa hauko serious sana katika kusoma. Ukishatamka tu mara 70 hiyo dali dali dali, umeshatia nia yako, rudi ndani, nenda ukaendelea na usingizi wako, kalale. Subhanallah, subhanallah, kile ulichokikusudia wewe, basi subiri, huyo adui yako atakipata. Chochote ulichokikusudia kitampata, lakini sharti moja tu, kazi hii uifanye usiku wa kuamkia Jumanne. Kwa nini? Tunamtafuta mtawala wa kivita ambaye ni Mirihi. Mirihi ndo anayetumika kuadhibu au kutawala. Utawala wake unapoingia, mtu anaweza kufanya jambo la kupiga, kuadhibu, kuhamisha, kuvuruga, kusambaratisha. Ni Mirihi. Na Mirihi ni mtawala wa Jumanne. Na moja katika masiku yenye balaa ni siku ya Jumanne, isipokuwa kwa watu wa nyota ya punda tu peke yake. Watu wa nyota ya punda ndio wana bahati nayo siku hiyo, lakini watu wa nyota zingine hizi lolote linaweza likakukuta katika siku ya Jumanne. Kwa hiyo Mirihi ndio atakayefanya kazi. Kwa hiyo si jambo hili utalifanya siku yoyote, labda kama umesomea elimu ya masaa. Ukisomea elimu ya masaa, kama utajua kuanzia majira saa 6 mpaka saa 11 kuna muda Mirihi ataingia pale, basi muda ule amka ndio ufanye kazi ile. Lakini kama hauna uhakika wa elimu ya masaa na haujui Mirihi ataingia saa ngapi katika masaa ya usiku katika siku uliopo, basi subiri siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne ndio ufanye jambo hilo. Subhanallah, kile ulichokusudia kitampata. Lakini moja ya faida zingine ya faida za herufi ya dali ni mtu kutimiziwa haja yake yoyote. Kumbuka kipengele kilichotangulia ni kumwadhibu adui. Kwa nini anaadhibiwa? Kwa sababu Mungu amekusudia yeyote atakayekutumia herufi hii atamtimizia chochote anachokitaka, cha kheri au cha shari. Sasa hapa tumeiangalia hii ni shari, lakini yenye faida. Sasa unaweza ukaomba jambo lolote la kheri. Kwa mfano, unataka chochote, unataka mali, unataka pesa, unataka kuoa, unataka kuolewa, unataka kazi, unataka nini, Basi kama unataka kuna haja yako yoyote ambayo Mwenyezi Mungu unamuomba akutimizie na wewe umefanya jambo hii, mambo mengi hujafanikiwa, basi kama una shida yoyote, amka usiku kisha isome herufi hii ya dali kwa idadi ya mara 1000. Sasa usomaji unatakiwa usome ukiwa una udhu. Amka usiku, swali hata raka mbili, ukiwa umeshapata udhu, elekea kibla. Kwa Waislamu wote wanajua kibla ni mahali gani. Basi baada ya hapo anza kusoma herufi ya dali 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 mpaka idadi ya mara 1000. Kisha tia haja ya nia yako hapo, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kwa matumizi yoyote ya mtu kuitumia herufi hii, ana uwezo wa kumtimizia haja yake yoyote katika jambo hilo. Faida nyingine tena ya herufi ya dali ni kufichua kilichofichwa. Kwa mfano mali kama imefichwa, madini, uchawi, au mtu kafichwa, au kitu kilichofukiwa chini, kwa mfano uchawi na vitu vingine unataka kufukua. Mfano nikupe mfano mdogo tu utanielewa vizuri. Labda unahamia nyumbani kwako, nyumba mpya umejenga, lakini nyumba ile kumbe waliowahi kuishi pale au wamiliki wa kiwanja kile waliwahi kuzika mazindiko yao ambayo ni ya hatari, au waliwahi kufukia uchawi, au wewe hata kabla hujahamia wachawi walishakuwahi wakafukia vya kwao, wakasema huyu jamaa kajidai kujenga hapa, sasa siku atakapohamia atapata balaa lake, wakafukia uchawi pale ili ukija pale ukutesi. Basi unaweza ukajua jinsi ulipofukiwa, wapi umefukiwa na ukaufukua. Au kuna madini, nyinyi wachimbaji mnakwenda kuchimba, lakini hujui uchimbe wapi na wapi, wapi pana madini, wapi hapana madini. Yawezekana wewe huna kipimo cha kutazama chini, basi njia hii unaweza ukajua wapi madini yalipo. Au kuna mali, mfano zile zana za kale, unaweza kuwa unaambiwa na babu yako, bwana, katika mlima ule pale au katika pango lile kuna mali, kuna zana za kale waliacha wakoloni, lakini hujui ziliwekwaga wapi. Kuna namna ya kujua zilifichwa wapi. Sasa vyovyote itakavyokuwa, kama unahitaji kufichua kitu kilichofichwa, mfano wa hivyo tulivyovitaja hapo, basi unatakiwa umtafute jogoo, tena jogoo ambaye ishaanza kuwika, Sio kijogoo kidogo kidogo tu, umeshakijua hichi ni kidume ndio unakichwa. Jogoo mkubwa ambaye ishaanza kuwika vizuri. Kisha ukishamtafuta jogoo wa rangi yoyote yule, maana wengine wanakwendaga mbali kama watu wa ng'ombe wale. Waliambiwa wachinje ng'ombe ili wamkate mkia, wamchape huyo ng'ombe, ataje aliyemuua bwana yule aliyekufa. Katika Suratu Bakara kaelezwa vizuri kisa cha ng'ombe, wakaanza kujipa masharti wenyewe. Ehe, huyo ng'ombe awe mwekundu awe mweupe, awe na doa, awe jike, awe dume. Yaani wakajipa matabu mengi, afu Mungu akawa anawaangalia. Sasa hapa wewe bwana wewe tafuta jogoo aina yoyote yule. Usianze kuniambia awe mwekundu, awe mwekundu, mweupe, awe mweusi. Imetajwa jogoo. Jogoo anaeleweka ni kuku dume. Wala hajatajwa bata hapa. Kisha mpata jogoo mwekundu, mweupe, mweusi au rangi yoyote yule anafaa. Kisha utatia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, nahitaji jogoo huyu nimsomee maneno yako matukufu ya herufi dali, lakini lengo langu mimi nataka nitakapomwachia huyu jogoo aende akanifichulie au akanionyeshe pahala ambapo pamefichwa jambo fulani, labda ni madini au ni uchawi au ni mali, kile ulichokikusudia wewe. Ukishatia nia yako hiyo, basi yule jogoo utaanza kumsomea herufi dali. Umemshika hapo, dali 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 kwa idadi ya mara 700, na kila ukifikisha idadi ya 100 unatia nia tena, unaendelea kusoma mpaka idadi ya 700. Kisha ukimaliza idadi tu ya 700, basi utamwachia yule jogoo. Umwachie tu mikononi mwako aondoke, wala akiwa hajafungwa wala hana kizuizi chochote. Basi yule jogoo lile eneo atalizunguka, atatafuta lile eneo ambalo pamefichwa vile vitu, kama kuna mali, kama kuna uchawi, ataenda atafukua fukua, ataanza kufukua fukua lile eneo lenye vile vitu. Basi mkishaona tu yule jogoo kashaanza kufukua fukua mahali fulani, basi hapo mkienda mkachimba katika eneo hilo mtakuta mlichokikusudia. Kama ni uchawi mtakuta uchawi ulifukiwaga hapo, kama ni madini mtakuta hapo, kama ni mali au zana za kale mtazikuta hapo, au kama ni mtu kafichwa ndani, ila hawajui watu kafichwaga wapi huyo mtu. Basi yule jogoo ataenda kumuumbua, na mkienda eneo lile jogoo ambapo anapopangaikia mtamkuta mtu huyo. Inshallah, hii ni herufi ya dali, lakini kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kuangalia jinsi ya kuzuia kitu kilichoibwa kisiuzwe kupitia herufi ya dali, lakini pia tutakuja kuangalia jinsi ya kufungua jicho la tatu la moyo, lakini pia nitakuja nikuelekeze katika sehemu ya pili kutiwa, jinsi gani unaweza ukafanya kupitia herufi hii majini na mizimu ikakutii. Mizimu ni watu waliokufa jamani, msishangae. Mizimu na majini napoyataja, majini ni viumbe vya Mungu vilivyoumbwa au wale wa kutengenezwa na binadamu, wanaweza pia kukutii. Mizimu ni wale watu waliofariki, basi wanaishi maisha yao huko, kuna namna ya kuwafanya wakutii. Nitakuja nikuelekeze katika kipindi kitakachofuata cha herufi ya dali. Ni moja kati ya herufi za hatari sana na ni moja kati ya herufi zinazofanya vizuri sana na zenye nguvu ya ajabu. Herufi dali ndio tulikuwa tukiangalia, herufi ya 8 yenye thamani ya uzito wa 4 inayopatikana katika lile neno la kwanza kabisa linaloitwa abjadi. Katika ile dali ndio tulikuwa tukiangalia leo. Unaweza ukakipata kitabu hichi kwa gharama 20,000, kitabu cha elimu ya herufi na namba ambao ndio abjad yenyewe. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 20,000 ya Kitanzania. Ukiwa nchi yoyote unaweza ukatumia kitabu hichi kwa njia ya soft copy, kwa mfumo wa PDF katika WhatsApp au katika email. Ukakipokea na ukakifanyia kazi ukiwa huko huko. Pia unaweza ukaprinti ukapata nakala ya kushika kwa mkono. Lakini pia ukihitaji vitabu vile vingine vya Barahati pia unaweza ukavipata kwa njia hiyo hiyo. Kuna kitabu cha Barahati namba 1 na chenyewe huwa kinauzwa shilingi 15,000. Kitabu hicho nimekizungumzia sana sana sana, na muda mfupi ujao nitakwenda kukizungumzia kitabu namba 2. Nimesha kiandika muda mrefu, lakini sijawahi kufundisha somo lake lolote kutoka katika kitabu namba 2, na ninajua watu wana hamu kweli kwenda kuangalia ufafanuzi wa majina yale mengine yaliyobakia baada ya kusoma yale ya kitabu cha kwanza. Nitakuja kufafanulia jina moja moja na siri zake. Kama kuna mambo tuliyaacha katika kitabu tutakuja kuongezea katika ufafanuzi katika clip. Kwa na kitabu namba 2 pia cha Barati na chenyewe huwa kinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo ukihitaji vitabu viwili vya Barati ni 30,000. Mbali na kitabu cha Barati, upande wa dua kuna kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ni moja kati ya kitabu nimechokieleza juzi juzi, kimebeba moja kati ya zile dawa 9 zenye uwezo wa kufukuza majini wa aina yoyote katika mwili, na zile dawa zina uwezo wa kufukuza mpaka wale majini wa ndani, ila utaratibu wa kuchoma kwa ndani yenyewe unazichoma tu ndani, unaziacha ukiwa umefungua milango na madirisha, lakini dozi yake yenyewe ni siku 7. Ni kipengele ambacho nilishakifundisha, lakini sikukifafanua upande wa kufukuza majini wale wa ndani, maana kuna mtu mmoja alinifuata inbox akanitumia ujumbe akasema, je, dawa hizi siwezi kufukuza majini au mizimu au vibwengo au vizuka vya ndani vile au vinyamkela au mandondocha? Nikasema inawezekana kabisa, ila utaratibu wake yenyewe ni kuchoma zile dawa 9 ndani ukiwa umefungua milango na madirisha majira ya magharibi, yani kuanzia ile saa 1, saa 2, saa 3 ndio unaichoma dawa hiyo. Dozi yake yenyewe ni siku 7, lakini kama unataka kufukuza wale majini wa kwenye mwili wanaokuvaa kwenye mwili, wanakutia maradhi, wanakusumbua, yenyewe dozi yake ni siku 21. Kwa hiyo hichi kitabu cha Maajabu ya Qur'ani kinauzwa shilingi 12,000, ndio bei yake. Ukiwa kwenye upande wa dua hapo unakuwa umemaliza vitabu vipo vinne hivyo. Mbali na hapo, ukienda kwenye upande wa mitishamba unakutana na vitabu vinne na vyenyewe. Maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Namba 1 huwa kinauzwa shilingi 7,000. Namba 2 ya kitabu hicho hicho kinauzwa shilingi 10,000. Na namba 3 yake inauzwa shilingi 16,000. Utofauti wa vitabu hivi vitatu kwanza ni ukubwa, ubora wa maudhui yaliyobebwa katika kitabu kimoja mpaka kingine, na uwezo wa kitabu. Kwa unapochukua namba 1 kinakuwa kina maudhui ya kawaida, na yenye kiwango cha kawaida. Unapokwenda kwenye namba 2 unapanda. Maudhui utakayokuta kwenye kitabu namba 2 hayatakuwa kama yale ya kitabu namba 1, lakini pia atakuwa na uzito zaidi. Na ukienda katika kitabu namba 3 utakutana na maudhui makubwa zaidi, lakini pia yenye uzito mkubwa zaidi wa kile kitabu namba 1 na namba 2. Kwa ndio tofauti wa vitabu hivi. Wengine huwa wanajua labda kitabu namba 3 kimekusanya yote yaliyomo namba 1 na namba 2 na namba 3. Hapana. Namba 1 na maudhui yake, namba 2 ya kwake, na namba 3 na mambo yake. Isipokuwa utofauti ni ule uwezo, ubora na ukubwa na wingi pia. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hivyo ni vitabu vitatu vyenye jina moja vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Na mwisho unakutana na kile kitabu cha Tiba Mbadala. Ni moja kati ya kitabu ambacho kinafanya vizuri na chenyewe, lakini hichi hakijazungumzia unamtibuje jini, unaondoshaje uchawi katika mwili wako. Hapana, chenyewe kimezungumzia habari za magonjwa yale ya kawaida kabisa, mfano gauti, goita, gono, kaswende, sijui bawasiri, malaria, vidonda vya tumbo, UTI, amiba, PID, tezi dume, ini, figo, kifua kikuu. Yaani ni magonjwa ambayo utaweza hata ukaenda hospitali ukapewa dawa, ukaja ukapewa sasa mbadala wake. Mbadala wake katika miti, mimea na matunda, unafanya nini au ufanye nini ili uweze kujiponesha maradhi hayo. Basi kimeeleza vizuri magonjwa hayo, na ni moja katika vitabu vizuri sana vyenye simple language, vina lugha nyepesi sana kukuelewesha vizuri kabisa. Wewe unaishi mjini, shamba, kijijini, kote kinakufaa. Kwa hivyo ndio vitabu vyangu 8 ambavyo mpaka kwa sasa unaweza ukavipata kwa njia ya PDF, soft copy. Unatumiwa ukiwa nchi yoyote, mji yoyote, sehemu yoyote. Kikubwa tu uwe na WhatsApp, simu kubwa yenye Android version kuanzia 5 na kuendelea, yenye uwezo wa kupokea WhatsApp au kusapoti WhatsApp au email. Unapokea vitabu hivi na unavifanyia kazi ukiwa huko huko. Jumla bei pamoja ni 105,000. Ila mimi huwa na ofa maalum kwa yule anayekuwa amevihitaji vyote kwa wakati mmoja, huwa namwambia au namfanyia punguzo la 60%. Yaani yeye analipia 60,000, tunamtolea shilingi 40,000. Analipia 60% tu. 60,000, 40,000 hiyo ataitumia kwenye mambo yake mengine, kama atatumia kwenye kuprinti na mambo mengine yatamsaidia huko, lakini mimi natoaga ofa hiyo. Inshallah tukutane katika sehemu ya pili ya faida ya herufi dali katika elimu ya abjadi. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.